Na mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba ubalozi wa Sudan nchini Kenya umeshutumu jumuiya ya kimataifa kwa kutochukua hatua madhubuti kuhusu vita vinavyoendelea Sudan. Balozi wa Sudan Mohamed Osman Akasha amesema kuwa dunia imenyamaza wakati kundi la magenge la Rapid Support Forces RSF linafanya mauaji, ukatili na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, hasa baada ya kuchukua mji wa El Fasher. Aidha, balozi huyo anataka RSF itangazwe rasmi kuwa kundi la kigaidi la kimataifa na mataifa au watu wanaoifadhili vita hivyo kuchukuliwa hatua.
Sudan is destined to fight this war alone. This transnational militia will not be confined to Sudan. Militias war are very contagious. The African national security is collective and very interdependent, especially when this type of militia wars is financed and orchestrated by foreign sponsors whose final goal is to dominate African natural resources through sowing the seeds of division and instability in Africa. Look around us. How many African countries has been dismembered? How many African countries have been fallen into chaos? And who are the beneficiaries of this?